Muislamu kwenda kuombewa Mungu na asokuwa Muislamu? Mimi nitazungumza general. Yeye mwenyewe ameuliza wanasiasa, mimi hainihusu wanasiasa wala mimi yanihusu kitendo. Yoyote Muislamu afaa kwenda kuombewa dua na asokuwa Muislamu? Haifai. Sababu, kwa sababu sisi hatukubali itikadi yao, na linalofanya tukatae kutokubali itikadi yao ni kule kuitakidi kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na Mariamu ni mke wa Mungu, si ndio? Sasa mwana atazaliwa bila mama? Mama alozaa si ni mke? Au mtu huzaa bila mke? Sijui muko hapa. Sasa sisi kwa tofauti ya ile itikadi yao, sisi hatuwatukani wao katika itikadi, sisi twaheshimu itikadi yao, lakini hatuiamini itikadi yao. Jamani, ni kuna tofauti baina ya kuheshimu na kuamini. Sisi twaheshimu itikadi yao, lakini hatuiamini. Sijui naam, mumenifahamu? Kuna tofauti baina ya kuheshimu na kuamini. Yafaa kuheshimu itikadi ya mtu, wamuheshimu na itikadi yake, lakini mimi siamini itikadi yake. Haimaanishi mimi nikiheshimu itikadi ya mtu nimeiamini, la. Kama mimi ninavyoheshimu katiba ya Kenya, lakini siiamini katiba ya Kenya, wala siamini kwamba hii katiba ndio yenye maslahi kwa Wakenya. Mimi naheshimu katiba, lakini siamini hii ni katiba, kwa sababu waliotunga katiba, wanaosimamia katiba ndio wanaovunja katiba. Kwa hiyo haifai Muislamu kwenda kwa ambaye si Muislamu kutaka kuombewa dua, ingawa hakatazwi asokuwa Muislamu kuomba dua, mwate aombe atakalo, lakini wewe kwenda kumwambia yeye niombe na mimi dua haifai. Sasa zingine mtu akwambia, zingine wewe kuna mkutano na wewe pengine Sheikh Izudin ukawekwa ukaambiwa haya sasa ataanza Sheikh Izudin kuomba dua, mimi nikaomba, kisha wataanza wao, haya tufungeni macho. Kwanza sisi hakuna katika kuomba dua ufunge mato wala ufungue mato, funguo angalie. Sio kafunga mato. Hatuzi hatuna. Ukifunga mato sawa, usipofunga pia sawa. Naam, hili ni suala ameliuliza huyu. Kuna suala, naam. Haya, Abdullah na suala.